Aliongoza wizara hii kwa miaka 3 kabla ya kuteuliwa kuwa waziri wa habari na utamaduni, wizara aliyoongoza mwaka 1980 hadi mwaka 1982. Mwaka 1982 hadi 1983 aliteuliwa kuwa balozi wa Jamhuri ya Tanzania nchini Canada, ambapo alifanya kazi kwa muda mfupi, kisha mwaka 1983 akahamishwa kuwa balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Marekani, ambako alifanya kazi hadi mwaka 1984. Mwaka huo huo wa 1984 aliteuliwa tena kuwa waziri wa mambo ya nje, wadhifa alioshika kwa miaka 6 hadi mwaka 1990 alipoteuliwa tena kuwa waziri wa habari na utangazaji. Mwaka 1990 hadi mwaka 1992 alikuwa waziri wa habari na utangazaji. Mwaka 1992 alikuwa waziri wa sayansi, teknolojia na elimu ya juu, wadhifa alioshika hadi mwaka 1995 alipoamua kugombea na akashinda nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi. Familia. Katika ndoa yake na Mama Anna, hayati Benjamin William Mkapa alijaliwa kupata watoto wawili wa kiume, Stefan au maarufu kama Steve na Nicholas au maarufu kama Nico, na wajukuu. Siasa. Hayati Benjamin William Mkapa alikuwa mbunge wa kuteuliwa mwaka 1977. Mwaka 1985 hadi 1995 alikuwa mbunge wa kuchaguliwa wa jimbo la Nanyumbu, wilaya ya Masasi, mkoani Mtwara. Aidha, kwa miaka mingi alikuwa mjumbe wa kamati kuu ya CCM, mjumbe wa halmashauri kuu na katibu wa sekretariat ya mambo ya nje ya CCM. Novemba 1995 hadi Novemba 2005 alichaguliwa kuwa rais wa awamu ya tatu.